Memba wa Baba Lao TV ni Roni tena mitamboni kwa Baba Lao TV kama kawaida yetu tukiwa online. Nikikumbusha kwamba mimi ni yule yule mtu wa status. Nikisema status namaanisha kwamba naweza kuwa nimelala kumbe nipo online tu na kucheki ndugu yangu, niseme neno na mimi nipite na wewe kidesign. Leo tupo na C.I.O tena wa Suprise Music na tunataka kuongea naye, tupige naye mastori kwa siku ya leo. Naam, akiwa kwenye mic zetu za Baba Lao TV au kwenye kamera zetu tena za Baba Lao TV. Inakuwaje mzee wangu?
Fresh.
Kwema?
Kwema kwema.
Kabisa, wazima nyumbani?
Ya wazima.
Asante sana. Tumeona mziki wenu mpya kwa sasa hivi mmeposti mziki mpya, lakini kinachotushangaza sisi ni kile ambacho tulichokiona kabla hamjaposti mziki. Na kinachotushangaza zaidi sana, mlitupatia tuposti coming soon ya wimbo wingine. Sasa cha kushangaza tunaona wimbo wingine. Hapo kuna nini hapo ambacho kinapitikana?
Ya, yani hapo naweza nikaongea kwamba ni tatizo tu la ufundi ambalo limejitokeza. Ya, hiyo tu ndo shida.
Tatizo gani sasa?
Ni tatizo la ufundi. Na sisi unajua mambo ya mtandao. Mtandao kidogo uligoma. Ya, ila wimbo tulikuwa tumeshauposti lakini mambo ya kukaa vizuri ukikabidi tuutoe tena.
Mashabiki wanataka wajue. Mashabiki wanataka kujua kitu kimoja kwa sababu haina kawaida ya kuposti, kwa sababu watu wengi wanazoea wakishapewa coming soon ya wimbo weka status, tutarajie huo wimbo kweli unatoka. Sasa cha kushangaza tena tunaona dakika 5 inarudia, alafu isitoshe ule wimbo ni wa zamani sana inaonekana vile. Hapo vipi sasa?
Ya, yani hapo yani tuseme kwamba sisi tuna nyimbo. Ya, Suprise Music tuna nyimbo nyingi sana na tuna kazi nyingi ambazo tunaandalia mashabiki zetu na ndugu zetu wale ambao wanasupport Injili. Ya, naweza nikasema kwamba tunawaandalia nyimbo nyingi sana. Sio huo tu ambao tumeuposti siku hizi. Ya, tuna nyimbo nyingi ambazo tumezihifadhi. Tunasubiri tu muda ukiwadia tunakuwa tunaachia moja moja. Kwa hiyo hiyo hapo ni mojawapo wa kazi ambayo tulikuwa tunahifadhi. Ndio maana tumeiachia kwa sababu tuliona tumeshaaidia watu tutaachia wimbo. Na wimbo ambao tulikuwa tunatarajia ndio ikatokea tatizo la ufundi. Tukaona amna, maana tumeshaidia watu inabidi tuwaridhishe. Ndio tukaamua kuachia kazi nyingine tofauti.
Comment ni nyingi sana, ni wimbo ambao mmeposti tofauti na wimbo ambao mmeposti coming soon. Unataka kuambia nini mashabiki?
Yaani ningeomba watu watuelewe, maana sisi wote ni wanadamu na changamoto kama hizo waga zinatokea katika kazi, ni changamoto za kawaida. Kwa sababu na vitu ambavyo tunavyovitumia zaidi sana ni vitu vimetengenezwa na mikono ya wanadamu, mtandao. Kwa hiyo mtandao sio kama mwanadamu, hata mwanadamu anafariki. Ya, ulisumbua tu mtandao ndio ikabidi iwe hivyo.
Hivi wewe kama C.I.O, hivi anayechukua mtandao wa Suprise Music ni nani?
Sijakuelewa vizuri, anaochukuaje kwanza niambie.
Ambaye ana mtandao wa kuposti, ambaye ana simu yenyewe ya kuposti muziki yenu, yani ambaye yupo chini ya kuposti.
Ya, awali mimi ndo nilikuwa nayo pamoja na kiongozi wangu, lakini tukaona tu ikae na mtu mmoja kwa sababu simu yangu inaweza kuja kuibiwa, watu wakaja kuchukua email. Kwa sasa hivi manager ndo ana account Mr. Focus. Yeah.
Hakuna comment yoyote baada ya Mr. Focus kuposti wimbo kama huo? Hakuna comment yenu nyinyi kama waimbaji?
Comment zilikuwepo, maana kuna wale ambao hawana simu kubwa walikuja kustuka walivyoona kitu cha tofauti, kwa sababu dunia siku hizi inaendeshwa na mtandao. Kwa hiyo sisi ambao tulikuwa tupo online tulipeana taarifa mapema kwamba mambo yamebadilika, tukaelewa. Ila wale ambao walikuwa hawana simu kidogo walipata changamoto, wakaulizia maswali, tukawaelewesha, wakaelewa. Hiyo ndio changamoto tu.
Alivyochukua ile simu ya au tuseme alivyochukua email ya kuposti nyimbo zile, wengine hawajajisikia vibaya?
Hamna, watu waweza wakajisikia vibaya kwanza kwa sababu yeye ndo kiongozi, yeye ndo ana uchungu kwanza wa kundi, maana yeye ndo anatoa hela yake, yeye ndo anajua nikifanya hivi nitaharibu, nikifanya hivi kundi itaenda. Japokuwa kundi lina washauri, zina viongozi wengine, lakini kwanza ambaye wanasema siku zote mbeba maono hafi, kwa hiyo yeye ndo ana maono ya kundi yake. Kwa hiyo tunamwamini hawezi akaiharibu. Yeah.
Kundi lake.
Yeah.
Asante sana. Ebane, hayo ni maneno ya kutoka kwa C.I.O wa Suprise Music, lakini hapa nataka nimuchimbe zaidi, nijue ukweli unapatikana wapi na vitu vingine ambavyo sisi hatujui vijulikani kwa siku ya leo, kwa sababu haiwezi kuwa kawaida tuone Coming Soon ilikuwa wimbo mmoja na wimbo mwingine ndo tumeuona sasa online, na tuliona Surprise ilitutolea maiti hit song ambazo zilijulikana kwa nyimbo zao ambavyo wanavyozijua wenyewe. Mojawapo wa hizo wimbo ilikuwa Busy na pia ilikuwa Napenda ipo hapo hapo, pia vile vile tuliona Happy Birthday ilikuwemo. Sasa tunashangaa sana kuja kuona tena wimbo wa dakika 5. Hii kwanza inakaaje mzee wangu? Hebu tuelezee vizuri hapo.
Hilo ni jambo la kawaida, maana inategemea, unajua mwandishi waga huwezi ukamzuia mtu ambaye anaandika. Inategemea na vibe ya siku hiyo. Mtu alikuwa anaandika wimbo, nakuta unaweza kaandika wimbo wa dakika 3 ni kawaida. Unaweza kaandika wimbo wa dakika 4 ni kawaida. Ya, ila kwa sisi hiyo dakika 5 ndo kawaida kabisa, yani ndo yani hatuwezi tukavuka hiyo. Tukivuka hiyo labda itokee, si unajua tena vibe. Ya, lakini hiyo dakika 5 ni kawaida kabisa.
Kwenye wimbo huu ambao mliposti mliimba tofauti sana kwa jinsi ambavyo sisi tunavyofikiria, jinsi ambavyo waga mnaimba. Mbona mnaimba design ambayo hamkuimba hizi zingine nyimbo ambazo zimepita, Busy na Penda, sijui Happy Birthday?
Ya, ni kweli, unajua kadri siku zinavyosonga mbele ndo mambo huwaga yanabadilika, hata kwenye sanaa ya uimbaji, hata mhubiri, kadri siku zinavyoenda ndo anavyo improve. Kwa hiyo naweza nikasema kwamba huo hapo ni wimbo wa kitambo kidogo, ni wimbo wa nyuma kabisa, haikosi miaka 3 au miaka 4 hivi.
Ndio nimekuja kuposti sasa hivi.
Ya, ndo tumekuja kuposti sasa hivi. Kwa hiyo kama nilivyoongea awali, sisi tuna nyimbo nyingi sana, kwa hiyo tunazihifadhi kwanza. Tunasubiri muda ukiongea tunaachia. Ya, ndo hivyo.
Basi neno la mwisho kwa mashabiki, nadhani watakuwa wameshakuelewa na watakuwa wameshakupata kwa sasa.
Sasa ningeomba mashabiki zetu watuvumilie na watusamee kwa kilichotokea, kwa jinsi walivyotegemea na tulivyoachia kazi ile ikaja kuwa tofauti. Kwa hiyo ningeomba watuvumilie kwa sababu tunatumia vyombo vya kizungu, vyombo ambavyo vimetengenezwa na mikono ya wanadamu. Kwa hiyo ni rahisi sana kusumbua watu. Kwa hiyo ule wimbo ambao ulikuwa unaandaliwa My Protector, kulitokea changamoto kidogo ambayo ilitusumbua, ikabidi tuushushe kwanza, alafu tukaachia wimbo mwingine. Naomba waendelee kutufuatilia Suprise Music, maana vitu ni vingi sana. Yaani mwaka huu tutafanya vitu vingi sana vikubwa, na tungeomba uvumilivu tu, wasubiri, maana kazi ni nyingi sana ambazo zitakuja na vitu ni vingi sana ambavyo vitakuja. Cha msingi ningeomba tuungane mkono, maana usipo ni support mimi na mimi sitokusupport kesho. Pia msisahau kusubscribe Baba Lao TV, ni yetu sote.
Asante sana. Ebane, endelea kufuatilia Baba Lao TV na mimi ni mtangazaji wako Roni Nyombinyo aka Kantu. Bila kusahau nikwambia kwamba mimi ni yule yule mtu wako wa status mzee wangu. Usiponisupport mimi leo na mimi sikusupport mwanangu. Nikikwambia link yangu hiyo mwanangu, weka status, weka tu mwanangu, kwa sababu ni kusaidiana, kwa sababu na mimi nitaweka ya kwako. Unaona bana? Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment kidogo mwanangu, ili kusogezana na kuendeleza kazi yetu. Support kwa yote ambayo anaendelea kutufuatilia.